Wewe ni nani bwana? Eh?
Mume wangu, mimi ndo sokoni mara moja.
Naam. Basi sawa, leo tuchelewe kurudi sokoni. Maana nataka nitoke.
Ah, sawa siku hiyo.
Huyu nani tena? Mimi si niliambiwa hakuna mtu yote anayeishi. Sasa huyu katokea wapi tena? Na anakaa chumba gani sasa huyu ndani?
Samahani dada, wewe unakaa katika hiyo nyumba?
Ndio, mimi ndo nakaa katika nyumba hiyo.
Dada yangu, hii sio nyumba sahihi kwako. Umepanga au?
Ndio nimepanga. Mbona siku hiyo unacheka ovyo? Kuna nini?
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja, naomba unisikilize. Hii nyumba umehamia lini?
Leo.
Sasa nisikilize. Kama kuna dalali ambaye umempa pesa yako kwa ajili ya kukutafutia nyumba na akakutafutia nyumba hii, mwambie akurudishie pesa yako. Hii sio nyumba sahihi kwako.
Wewe ni nani tena?
Wewe kaka unaongelea mbona sikuelewi, sio nyumba kwa kibanda, kuna nini? Mbona siku mbona tunatisha tena asubuhi asubuhi, wewe vipi? Mara sio wazi yangu. Haya niambia wazi yangu magorofa mwenzangu. Au wazi yangu nini? Sikuelewi. Kama unataka namba sema bwana, si ujiongeze na wewe vipi unazunguka zunguka? Wakati kombatia mbuyu unaweza.
Mimi najua ukifika wakati utanielewa, ila hili ni kaburi kwako.
Kazunguka kote mara vitisho kaburi kashindwa kuomba namba. Kavurugu asubuhi asubuhi huyu.
Oya blaza. Oi bro. Samahani mara moja, hebu njoo kwanza. Naongea na wewe shehe.
Yaani mimi au?
Samahani. Njoo mara moja. Hata nataka wape darasa kidogo. Samahani bro. Vipi, mbona uko busy sana umekaa makaburini hapo unachezea chezea simu? Shida nini?
Hivi umechanganyikiwa? Yaani hapa ni makaburini. Najua wewe unijui sikujui. Lakini hata kama ndio hizo bangi mnazovuta vijana hivi. Ah, sio hizo. Ha. Ah, kuna deki. Makaburini hapa. Ha.
Sawa. Muonekano wangu unaonyesha kama mvuta bangi, sawa. Sishangai. Ila nataka nikwambie kitu kimoja bro. Na mimi pia nisisitizie kwenye swala hilo kwamba sikujui unijui. Lakini hii sio sehemu salama ya wewe kuishi. Mimi najua muonekano wangu upo kama mvuta bangi hivi. Ila itafikia kipindi utanielewa vizuri.
Ah, hebu ngoja kwanza, usubiri kwanza. Unajua wewe hata kama ndo unataka kuniharibia mimi, sio kwa staili hiyo. Yaani mbona hii nyumba tena zako mimi nina bahati. Nimepewa bure kabisa, nikae, hakuna hata mtu mmoja, ni mimi tu na mke wangu. Sasa wewe usitoka huko ushavuta sigara zako huko. Oh, makaburi nini? Ah. Wewe vipi bwana wewe? Au umetumwa?
Blaza, samahani. Najua napoteza muda kukuelewesha. Ila nina imani kwamba utanielewa. Kwenye hiyo nyumba mimi nilikuwa nyumbani, nimefuatwa nije kuishi hapa. Lakini niliondoka mimi mwenyewe na mpaka sasa unavyoniona sina sehemu maalum ya kuishi.
Ah. Wewe bwana sikiliza nikwambie. Kwanza tusipotezane muda bwana. Sije tukaribiana siku hii bado mapema kabisa. Kama una shughuli za kufanya, naomba niache.
Sasa brother nisikilize.
Ah.
Ngoja kwani nikwambie brother. Mimi nakupa siku 7 bro. Ndani ya siku 7 hizo ukikaa vizuri, nipo pale nakusubiri. Njoo tuongee lugha moja.
Ah. Ukimwona kama mtu. Ah. Haya, watu tuone hiyo lugha sio ya Kichina au Kijapani. Tutakuja tuongee bwana.
Ehe, dada. Sasa uniambie unataka chumba cha design gani? Sasa uniambie design gani unataka? Nyumba ya kifahari, nyumba kali ina tiles. Yaani kuanzia ndani hadi chooni.
Yaani kakaangu, kwa hali nilokuwa nayo sasa hivi, mi chumba cha aina yoyote nakaa. Kwa maana yani nimepitia wakati mgumu sana. Yaani popote pale nitakaa, mradi tu kiwe chumba kizuri.
Lakini unajua sharti la dalali kwamba mwezi mmoja lazima uwe wa kwangu.
Mke wangu, unajua hii nyumba mimi sielewi kabisa. Mwanzo kabisa kipindi anatukabidhi aliniambia hakuna mtu mwingine yote anayeishi humu ndani. Lakini cha ajabu kuna binti namuona humu. Alafu anapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Nashindwa kuelewa ni nini.
Mume wangu, hii nyumba inaonekana ina misukosuko, nyumba sio ya kawaida hii. Inaonekana nyumba nzito. Leo kipindi na dukani.
Nimekutana na mtu njiani. Anavyoonekana nyumba naijua A to Z. Alichoniambia sijui kaburi, yaani sijamuelewa kwa kifupi. Maana ni mkaka tu, mimi nikajua bana lengo baya na mimi maana baba mnapokaa kuna kaburi. Mimi nikiona siangalia sioni kaburi, sasa sijui anaijua, sijui ndo maneno ya watu tu au sijui ndo wivu.
Sijui unanielewa? Nyumba ipo tena kubwa, ina vyumba, utachagua mwenyewe kukaa chumba gani.
Kakangu hata usiwaze. Mimi hiyo hela nitakupa. Ila na wewe mwaminifu sana. Maana nyinyi sasa hivi hamuaminiki.
Mimi mwenzako nina kaida moja, pesa mbele, utu baadaye. Yaani ukinipa pesa nitakuwa na utu, usiponipa pesa utu unaupata wapi bwana? Sasa hivi kila kitu
Usijali.
usijali. Sawa, ile nyumba kuna wapangaji wanakaa, mtu na mkewe.
Wawili.
Na baba mwenye nyumba, ile nyumba kanikabidhi mimi. Yaani kila kitu, yaani usijali, kila kitu ni mimi. Yaani wewe nakupeleka pale, unalipa hela unanipa mimi, namkabidhi wewe mwenye nyumba. Yaani haina hata haja kukutana na baba mwenye nyumba.
Haina masharti mengi sana.
Masharti hamna. Yaani ile nyumba ya kizungu. Wewe fikiria jumba kubwa lina vyumba 12 wanakaa watu hawa. Sasa vyumba vingine vyote viko free. Na ndio maana nikwambia unataka master au chenye sebule au cha peke yako mwenyewe. Sasa hapo utajua mwenyewe.
Kakangu tutaenda huko huko kuangalia.
Ila sasa hatutaki mambo ya ajabu ajabu. Ukikaa kwenye ile nyumba tulia.
Hilo nalo lizungumza sasa hivi hapa. Hata mimi limenikuta.
Leo hiyo au lini?
Nilikaa hapo mlangoni. Akaja akaniita. Kaongea mambo kibao. Hii nyumba naijua, hii nyumba sio nyumba. Nakupa siku 7. Tutakuja tuongee lugha moja. Lakini naanza kuona kama vina ukweli ndani yake hivi. Sababu ni swala ambalo haliwezekani. Sijui tufanyaje.
Sasa mume wangu, ukivurugwa mimi nitakuwaje? Sio tafuta nikonde mimi. Kikubwa tu tumrudie Mungu wetu. Maana maji ukishavulia nguo sharti yakoge. Na wewe mwenyewe unajua fika tuna hata hela kwenda kulipa kodi. Tuvumilie tu, turudi tufanye tu swala, tufanye dua basi atapita tu.
Kiukweli kabisa nipo katika mazingira magumu sana kwa sasa. Najiona kabisa yani. Maana ya mambo yanayoendelea hapa ndani. Ngoja tuone kwanza mwisho wake nini.
Sasa baby, mbona unakuwa hivyo? Usinune bwana, yatapita mume wangu.
Sio naelewa. Ile nyumba tulia, nyumba ya kizungu, nyumba ya kishua. Sasa nakupeleka.
Sijui twende sasa hivi.
Subiri nikutane naye na nitakupigia simu jioni. Unataka kuhamia sasa hivi kama una kunguni je na kwaje?
Nataka kupaona tu kwanza.
Yaani sio kupaona, wewe nakupeleka unaingia moja kwa moja. Yaani ukipaona mwenyewe umelizika.
Basi poa, utakuwa umeua.
Nimeua. Lakini sifungwe.
Unyama.
Si ndio? Ila usilete kunguni mle ndani.
Hamna hata kunguni.
Karibu kiti ndugu yangu. Mimi sikai ndugu yangu. Sasa tena kukaa kwenyewe hutaki. Yaani bora ulivyokuja ndugu yangu. Maana huu msaada ulionipa sidhani kama ni msaada kweli. Naona kama umeniingiza kwenye shimo la mateso. Sina amani. Yaani vile ambavyo tuliongea ni tofauti na ambayo yanatokea sasa hivi. Sasa kama ulikuwa hutaki kunisaidia, yaani mara 10 ungeita kule kuliko kibanda changu kile, kuliko kunipa nyumba ambayo ni kama jehanamu ndogo. Au ungenieleza basi yaliyomo humo ndani.
Kuliko kunifanyia kitu kama hiki. Yaani ni mara 10 ningebaki kule kwenye kibanda changu. Sasa nini hiki ambacho umenifanyia? Na kwa nini unifiche? Ni vyema ungenieleza ukweli bwana, nyumba na nenda ukaishi, lakini kuna moja mbili tatu, ningejua cha kufanya. Sasa hiki ni nini ambacho umenifanyia?
Mwarabu, hivi kwa nini unakosa shukrani? Kabla ya kuja kukukabidhi hapa nilikwambia sijakwambia? Na ulikubali. Na ukasema vitu vyote vya humo ndani ulisema unaweza kuvihimili. Vipi, imekuwaje? Kuwa na shukrani ndugu yangu. Alafu kingine usichokijua wewe, hapa tena kutoka ni ngumu sana kwako. Ukitaka kutoka hapa ni kwa mambo mawili tu, mojawapo lazima lifanyike: kufa au kupona.